Hello rafiki, episode muhimu sana tumeendelea nayo wiki hii, na leo tunaingia part ya 4, sehemu ya 4 ya episode hii. Najua Mungu ameendelea kuzungumza nawe wakati masomo haya yanaendelea kuwa revealed kwako. Nikukaribishe tena, karibu siku ya leo upokee kile ambacho kiko intended kwa ajili yetu. Mwalike rafiki yako kwa kushare link, mwalike awe sehemu ya darasa hili. Umebarikiwa sana. Amen. Karibu darasani.
Kuna wazee wana miaka 80 lakini ni wajinga kama mtu mwenye miaka 20. Nimesema haikutakiwa iwe hivyo, sio tusi hilo jamani. Ndio eh? Yeah. Sawa eh? Sio tusi kuitwa mpumbavu. Mpumbavu maana yake nini? Wewe una upumbavu. Sawa eh? Sio tusi. Kama mjinga maana yake wewe ni mjinga. Sio tusi, si ndio eh? Jamani, kuwa mjinga sio tusi na kuwa mpumbavu sio tusi, ni uhalisia. Dawa ya upumbavu ni kuacha upumbavu na dawa ya ujinga ni kuacha ujinga. Sawa eh? Hivi unajua Kiswahili kimepunguza pale Yesu anaposema kwenye Luka 24, enyi msiofahamu wenye mioyo mizito. Unajua Kiingereza semaje? Oh you foolish. So foolish, hata Yesu alikuwa anaita watu foolish kwa maana ya no wisdom, hawakuwa na hekima. Hawakufanya right kile ambacho walifundishwa miaka mitatu. Sawa? Paulo anaambia Wagalatia, Kiswahili kimeremba pia, enyi Wagalatia msio na akili. Actually Kiingereza sema oh you foolish Galatians. Sasa tunaona Kiswahili foolish inaonekana kama tusi kinani? Enyi wapumbavu wa Galatia. So hadi Paulo ametukana. Walisoma kanisani huo waraka. Waraka wa Galatia ulisomwa kanisani na sura ya 3 imesomwa kwa sauti ya juu. Sawa. Kama alikuwa anasoma Kiingereza semaje? Oh you foolish Galatians, who has bewitched you? Sema, yeah, Paulo. Ngoja kwanza. Naomba tutafakari mstari wa kwanza. Yeah. Kwa anasemaje? Kwa hiyo yafaa siku ziseme, yafaa. Anasemaje? Lakini imo roho ndani ya mwanadamu na pumzi ya Mwenyezi Mungu huwapa akili. Actually ina maana mtu anaweza akawa na miaka mingi na asiwe na spiritual wisdom. Akasemaje? Sio wakuu walio wenye akili wala sio wazee watambuao hukumu. Unajua ni rahisi sana kufikiri. Sometimes tunawalaumu watu. Mtu akiwa kiongozi, akiwa na ukubwa, unaweza kufikiri watakuwa na akili kwa sababu ana nafasi hiyo. Sasa mistake namba 1, kuassume ya kwamba every person ambaye ana title ya great anaweza akawa na wisdom. Neno pale, neno akili pale imetumia neno la Kiingereza, imetumia neno wise. Great men are not always wise. Akasemaje? Neither do the aged understand judgment. So you can be the aged and don't understand judgment. Iko sawa? You can be the aged and not understand what? Judgment. We expected ukiwa aged uweze kujudge matters vizuri zaidi. The problem is it does not always happen like that. Are we together? So, lakini sisi kama waamini ni vizuri tukawa na nini? Na hekima ya kwamba the more we grow, the more we know. Si ndio eh? Kwa sasa tunasemaje? How do we know tunapokuwa? Maana yake tuna engage kwenye what is required. Learn and do. Jifunze na kutenda yale unayofundishwa. Nasemaga hivi, unaweza ukafundishwa juu ya maombi na usiombe. Uh-oh. Hivi unajua watu wengi ambao hawaombi wanajua maombi ni muhimu na bado hawaombi. Hata hamtaki kuitika, poa tu, fresh. Hamna noma. Nimesema hivi unaweza ukajua watu wakawa wanajua umuhimu kuomba na asiombe. Na anajua hii hapa nazingua kwa sababu siombi. Na haombi bado baada ya kujua anazingua kwa sababu haombi. Haujawahi kujua hiyo? Okay, haujawahi kufanya hivyo. Sema kwa sauti ya chini watu wengine wasisikie. Sema hiki kimeona ni kwa sababu siombi. Na baada ya hapo hataomba. Mtu mmoja aliwahi kuniambia, yaani mimi nimemuomba Mungu sana hiki kitu.
Miaka mingapi? 4. Sema, ulimuomba Mungu miaka 4? Sema ndio. Really? Ndio. Unajua nilishangani? Sasa kumuona kwenye maombi. Miaka 4. Sema, okay. Seriously. Uliwahi kufunga na kuomba? Hapana, lakini sisi nimemwambia Mungu. Ulimwambia wapi? Okay. Nikamwambia kitu kingine. Okay. Kwa hiyo uliwahi kuomba hata nusu saa juu ya hilo jambo? Asema hawa ni wale ambao wameandika ukutani, anasema Bwana soma kama jana. Miaka 4 Bwana anasoma ukutani. Anasema Mungu, Mungu, Mungu soma. Angalia mambo yangu, soma kama jana. Hao watu wanafikiri wanaomba kwa kufikiri kwamba wameomba. Myles Munroe aliwahi kusema zamani akifundisha somo la prayer akasemaje? Shida ya maombi ni kwamba watu wengi maombi yanasemwa sana kuliko kuombwa. Oh, sio umeelewa. Yaani watu wanaweza kujifunza maombi masaa 3 na asiombe dakika 2. Maombi ya watu wengi ni ya kuombea chakula. Baba, katika jina la Yesu, kumbuka shida zangu zile zingine ambazo nimekuambia. Amen. Bariki chakula hiki na familia hii, tukae kwa amani. Amen. Amen. Sema tuanze kula. Maombi yashafanya nini? Yashafanyika. Kumbuka tunapitia changamoto nyingi, Baba tuangalie. Ndio wamefanya nini? Wameomba. Yaani hapo maombi yamefanyika. Watu wameomba. So masema Elia alikuwa mwanadamu kama sisi, lakini aliomba mpaka mvua ikanyesha. Aliomba muda gani? Nenda akasome kwenye Wafalme aliombaje. Unaona? Kwa hiyo nikamwambia uliomba kweli? Sema yeah. Niliomba. Okay. Nikaanza kumuuliza mbona sijawahi kuona kwenye maombi? Yeah. Maombi yameambatanisha sadaka. Sasa Mungu tazama. Yaani maombi yanauma, unaambatanisha sadaka alafu pokei kitu. Kwa hiyo prayer is, many people speak about prayer but don't do actual work of prayer. Sawa eh? Kwa hiyo inabidi tuwe na hekima ya ku pray baada ya kuzungumza juu ya nini? Only speaking about prayer. Kwa hiyo yeah. Okay. Kwa hiyo unaweza ukaongezeka umri ukiwa ndani ya imani na usio umeongezeka katika nini? Hekima, katika practice za imani. Lakini tulitegemea watu wakue katika imani. Ndio maana sehemu moja hapo ambao unaweza ukaona kitu kinachozungumzia mambo kama hayo ni kwenye kitabu cha okay, waraka wa kwanza Yohana. Naomba nimalize hapa, wiki ijayo nafikiri nitaenda deep kwenye hii. Waraka wa kwanza Yohana. Yohana unajua anazungumza maneno ambayo unaona akiwagawa watu kwenye maneno kwenye waraka wa kwanza Yohana. Nimewaandikia ninyi watoto, nimewaandikia ninyi vijana, nimewaandikia ninyi akina, nimeandikia ninyi wazee, sio tuma wazee, kitu kama hicho. Kwa unaona amewagawa kwenye category na kila mmoja alikuwa na basically vitu ambavyo anatakiwa kuhakikishiwa. Can we go quickly juu ya hizi? Kwa mfano, waraka wa kwanza Yohana 2:1, mstari wa kwanza ule ajua. Anasema watoto wangu wadogo, angalia maneno, nawaandikia haya ili kwamba msitende dhambi. Umeona eh? Ili kwamba msitende dhambi. Hapa, na kama mtu akitenda dhambi, tunaye mwombezi kwa Baba, Yesu Kristo mwenye haki. I can tell you, Wakristo wengi wako hapa, hata uhakika ya kwamba wakitenda dhambi hawaondoki mikononi mwa Mungu, hawajavuka. Ndio maana ukisema nimesamehewa dhambi milele, wanasema vipi nikitenda dhambi sita hawana uhakika kama wakikosea wanaondoka mikononi mwa Mungu. Hawana uhakika kama watabaki salama. Hawa wanaitwa nimewaandikia ninyi watoto wadogo ili kwamba msitende dhambi. Anasemaje? Na kama ninakwambia huu mstari, dada moja nilimfundisha akaenda kumsomea mchungaji wake. Mbona hujawahi kunisomea huu? Akasema umeanza kufundisha potofu. Inakuwaje fundisho potofu? Kwa sababu anataka ukikosea, wachungaji wenyewe hawajakuwa kwenye ile eneo, kwa hiyo wanajua utakwenda jehanamu, dhambi zako zitakupeleka jehanamu. Anasemaje? Nimewaandikia ninyi watoto wangu wadogo, ili nawaandikia ili kwamba msitende dhambi. Anasemaje? Na kama mtu akitenda dhambi, Tunaye mwombezi kwa Baba, Yesu Kristo mwenyewe. Neno mwombezi pale ni advocate. Nakumbuka maana yake ni mtu anaye stand kama assurance ya kwamba hupotezi nafasi yako, not you. Anayesimama ni yeye. Kwa hiyo your defense is Yesu Kristo mwenye haki. Kwa haki itakayokutetea when you make a mistake is not your righteousness, Christ's righteousness. Watu wengi wanafikiri tunapokuja kwa Yesu, na let me say this boldly, you know I'm not afraid of anything. Kwa hiyo niseme watu wengi wanafikiri wakiokoka Yesu anakuwa amewasaidia dhambi zao walizotenda kabla hawajaokoka. Naomba unitazame usoni vizuri, kama una mishale rusha. Nimesema hivi, watu wengi wakiokoka wanajua Yesu amewasaidia dhambi zao walizotenda kabla hawajaokoka. Baada ya hapo unapuyanga mwenyewe kupambania kombe. Ukichemka jehanamu, kwa sababu Yesu alishughulikia dhambi zao kabla. Au uokoke tena. Unakuja kwenye mkutano mwingine wa Injili, unaokoka mara ya pili. Na kuna Wakristo wameokoka mara 7 kwa sababu wanajua Yesu aliwasamehe wakati ule kabla wakikosea. Baada ya hapo wametoka kwenye wokovu na wanatakiwa kuokoka tena. Kwa hiyo usalama, ukiwaambia Yesu akija leo utaenda mbinguni, anasema sina uhakika kwa sababu amekosea jana na waliokoka juzi. Kwa wanachokifanya wanajua, yaani ili waende mbinguni inabidi siku hiyo tu waokoke kwa upya, alafu wafe hapo hapo ndo wanaingia mbinguni kwa haraka. Kwa hiyo unauliza, kwa hiyo Yesu akija hapo ataenda mbinguni? Anasema sina uhakika, lakini aliokoka jana na wanaitwa waliookoka. Kwa hiyo anasema inategemea. Wanategemea nini? Kwamba baada ya kuna nini tu kutubu dhambi zangu ndo pia nikafa. Ndio maana ndo essence ya kitubio hospitalini, ili mtu aseme kwa haraka, Bwana Yesu nisamee dhambi zangu zote nilizotenda, alafu kata roho anaondoka. Ndicho wanachofikiri Wakristo wengi, pamoja na wengine wanaoniangalia hapa. Kwa wanajua, kwa huwa mimi nawauliza sasa, kama hauna uhakika na damu ya Yesu iliyomwagika kwa ajili ya dhambi zako, kwa nini inategemea wewe utakavyokufa dakika hiyo ndo unaokoka? Sasa kwa nini Yesu afe? Kwani asingekuja kutuonyesha jitahidini kabla hujakata roho, uwe ndo unatamka maneno hapo ili uingie mbinguni? Asingekuwa na haja ya kufa. Mwokozi wake anaitwa nini? Nitakufaje dakika za mwisho? Sio Yesu. Kwa sababu inategemea hizo dakika za mwisho. Kwa Wakristo wengi wanajua Yesu aliwasaidia dhambi zao kabla hawajaja kwa Kristo. Kwa wakija anasema nimekuwa kiumbe kipya, lakini kiumbe baada ya hapo kinakuwa kiumbe cha zamani, kinaanza kuzeeka katika Kristo. Hawajua kwamba Paulo wakati anasema ninyi ni kiumbe kipya, alikuwa anawaambia watu ambao wengine wana miaka 60 katika Kristo. Kiumbe kipya sio jambo linalopotea, ni asili isiyoyumba katika Kristo, ndio kiumbe kipya, new creation, kitu kilichoumbwa kwa asili ya Mungu. Haizungumzi age kwamba leo ni kiumbe kipya, ukiamka asubuhi kiumbe cha zamani. No, no, no. Kiumbe kipya ni asili yetu katika Kristo, newly created spiritual identity, ni asili ya ndani, sio ya mwili. Ni kile ambacho sio natural. Kwa hiyo wanajua ni ile dakika ya mwisho, ile ngoma yani. Kwa hiyo ukiuliza itakuwaje, niliwahi kwenda mahali practically, and I always say that. Nikauliza wangapi wameokoka, kanisa zima wakanyoosha. Ungejua kanisa gani limeenda sasa mpaka hapo ushaelewa. Alafu nikawauliza wangapi ambao Yesu akija sasa hivi wataenda mbinguni? Mikono ikashuka. Sababu sasa hapo ni mchana, maana yake kuna dhambi hawajazikiri asubuhi. Hawajaungama. Na wako kanisani. Kwa hiyo maana yake tayari wanawaza matendo yao, kwa sababu wengi wanafikiri wanaenda mbinguni kwa matendo yao, sio kwa imani. Yesu aliwaleta mahali pa kuanza kujitahidi. Kwa hiyo Yesu amewaleta ili waingie katika kanisani waanze kupambania kombe. Kwa hiyo Yesu ni kama mwizi fulani, anakuingiza ndani ya chumba akwambia angalia usitoke huko. Kwa hiyo yeye hahusiki, anaenda zake, anachukua ufunguo, nimesha kufungia mahali pa kujitahidi. Kwa hiyo anajitahidi huko ndani. Alafu kwa wangapi ambao wakija hapa wataenda mbinguni? Anasema akashuka. Robo tatu ya kanisa wamenyanyuka mikono chini, anasema baba la baba kimeumana. Nikauliza kwa nini nyinyi wengine mmeshusha? Akasema inategemea. Inategemea nini? Inategemea nitakufaje dakika za mwisho.
Sasa ile dhabihu ya Yesu ilikuwa ya kazi gani? Kwa hawaamini. Sasa unajua hapa, kwa hiyo anawaita enyi watoto wangu wadogo, nawaandikia haya ili kwamba msitende dhambi. Semaje? Na kama mtu akitenda dhambi, tunaye mwombezi. Hapa sio maombi tena, imeweka M kubwa kumaanisha personality ya Christ. Kiingereza anasema we have an advocate. Neno advocate ni parakletos ambaye ilitumika kwa habari ya Roho Mtakatifu. Allos parakletos. Basically ni yule aliyeko ndani yako, ni ushahidi ya usalama wako katika Mungu. Anasemaje? Yesu Kristo. Akasemaje? Akaamua kuongeza maneno ya msingi pale, Yesu Kristo mwenye haki, kwa sababu haki ya Kristo haiyumbi, inadumu milele. Akasemaje? Naye ndiye kipatanisho kwa dhambi zenu. Kumbuka anadili na dhambi gani hapa? Za kutenda baada ya wokovu. Watoto wadogo msitende dhambi. Kama mkitenda dhambi, tunaye mwombezi Yesu Kristo mwenye haki. Asemaje? Naye ndiye kipatanisho. Hapa hazungumzi kipatanisho dhambi kabla ya wokovu. Huu upatanisho ni after salvation. Naye ndiye kipatanisho kwa ajili ya dhambi zetu. Mwandishi ameweka na zetu, maana yake na za John pia, na mzee mzima Yohana. Hajasema na dhambi zenu watoto, na dhambi zetu, changanya wote. Na wala si kwa dhambi zetu tu, bali na kwa dhambi za ulimwengu wote. Kwa nini dhambi za ulimwengu wote, ulimwengu watu wengine zitabaki? Ni kwa sababu hawajaingia ndani ya nani? Yesu. Kwa Yesu, angalia kazi aliyofanya Master Jesus. I love Jesus. Angalia, alihakikisha anakamilisha kazi kwa kufa kwa ajili ya dhambi zetu zilizopita, zilizopo na zijazo kama zitakuja. Nipige mawe. Huo ndo uhakikisho la Wakristo wachanga, kwa sababu Mkristo mchanga yuko sin conscious, bado anawaza vipi kuhusu vimeo vyangu, hajavuka ulo. Kwa huwezi kumwambia habari za nao, enyi vijana nawaandikia kwa sababu mna nguvu. Hawazi nguvu, anawaza dhambi zake kwanza. Sababu lengo la kwanza la kuja kwa Kristo ni kudeal na tatizo hizo nini? Dhambi. Sio application of power. No, no, no. Let's talk about sin first. Wewe unafikiri Mkristo mchanga anawaza nini kwanza? Dhambi zake. Sababu ndio jana umemwambia umesamehewa. Sema nikizingua itakuwaje? Kwa akija kwambia baba nimezingua, ambia wewe umekuwa mtoto wa jana. Amekutana na ibilisi kanisani. Anasema naandikia mjue kwamba mmesame. Angalia hapa anapoambia. Angalia kwenye 2:12. Wale wale watoto 2:12. Waraka wa kwanza Yohana 2:12. Asemaje? Nawaandikia ninyi watoto wadogo. Hapa waandikiwa kina David. Ni Christian babes. Ni watoto wachanga katika imani. Kumbuka anazungumzia ukuaji wa kiroho, eh? Katika imani. Nawaandikia ninyi watoto wadogo. Anasemaje? Kwa sababu mmesamehewa dhambi zenu. Mmesamehewa. Hiyo ni past tense. Ni jambo lililokwisha kukamilika. Ni si past participle, mtajua wenyewe. Lakini mmesamehewa dhambi zenu. Anasemaje? Kwa ajili ya jina lake. Haya, anzia ile ya kwanza. Kwa ni jina lake lile lile linalodili na dhambi zote. Umeona? Iko sawa mpaka hapo? Ndio maana kwa sababu anaendelea kukua, mstari wa 12 anasemaje? Nawaandikia ninyi akina baba kwa sababu mmemjua yeye aliye tangu mwanzo. Umeona? Tangu mwanzo. Maana yake tangu mlipoamini, si ndio? Asemaje? Nawaandikia ninyi vijana kwa sababu mmemshinda yule mwovu. Hawa sio vijana wa kawaida wa umri. Statistically, hivi ni watu gani wanaoongoza kuzingua? Kama ingekuwa anaongea by age. Basically ni vijana. Vimeo vingi utakuta kwa vijana. Kwa vijana hawa sio vijana hao. Hii ni watu ambao wamejifunza practice za mambo ya imani. Anawaandikia ninyi vijana kwa sababu mmemshinda yule mwovu. Okay, unajua ushindi wa kwanza wa mwovu ni nini? Sin consciousness. Shetani anatumia zaidi dhamiri ya dhambi kukurudisha nyuma. Shetani akijua kwamba una uhakika sana na nafasi yako katika Mungu, umemshinda gate one.
Yes.
Kwa sababu huwa anawaambia Wakristo kuna Sobibo camp Ambao shetani anawapeleka kwa Kristo. Akianza kukukondemn ukakondemika. Hey! Hapo atakuletea ka ugonjwa, alafu utasema Mungu, labda kwa sababu nilizingua. Na atakutocha, utakuwa unamwambia Mungu nisamehe, kumbe ndiye anayekupiga. Yaani jirani anakuchoma, unamwambia baba, anakuchoma baba, kumbe baba ana shida na wewe. Lakini anataka uone kama baba yako ndo ana shida, kwa sababu unafikiri ulipokosea umeharibu mahusiano na baba yako, ili uone ya kwamba hakuna protection ya baba, kwa sababu sin conscious inakuondolea uhakika kwamba Mungu yuko pamoja na wewe na yuko ndani yako, alafu akutocha vizuri. Kwa hiyo Mkristo anayekosea alafu ana uhakika haimuondoi kwenye nafasi yake na baba, ile ni family matter. Yes, asema sorry daddy, nimefanya kosa. Yes, atasaidiwa kukua kwenye hilo eneo. Lakini what makes Christian kuanguka zaidi ni nini? When the devil tell them umekwisha, umekwisha. Sin consciousness inawa draw back. Na ndo maana kuna watu ambao walipoambiwa baada ya kukosea imetoka hiyo, wamerudi square one, wamekuwa wabaya kuliko mwanzo. Unajua kwa nini? Kwa sababu wengine wameambiwa wamekufuru na wamesomewa mstari nje ya muktadha. Kaambia sasa ukifukuru, kuna mstari mingine wanasomewa nje ya muktadha ambao tumejifunza, sema hakuna tena namna Mungu anaweza kusaidia. Wewe ulikuwa mwimbaji mkubwa sana, umehudumia watu wamejazwa roho, umezini, umezini, haiwezekani tena ukatubu, haiwezekani ukafanywa upya. Unamrudisha Yesu Kristo msalabani mara ya pili. Ukisikia hiyo unajiandikisha kwenye kitengo cha waendao wapi? Jehanamu. Kama ulikuwa umevuta sigara kidogo, utakuwa unavuta pati. Sasa sitaki kusema na hizo dhambi zingine utakuwa unafanyeje, lakini that's the sorry, that's the weapon of the enemy. Naomba niseme hivi, kwa kwenye ukuaji ukiona Mkristo amemaliza sin conscious, maturity inaanza kuendelea pale. Na ndio maana ngoja nikwambie another attack. Sin conscious inamfanya Mkristo asiombe.
Yes.
Which is maombi ndio sehemu ya kuteka advantage ya nguvu za Mungu zilizoko ndani yake ili aweze kuimarika. Kwa cha kwanza ukikosea unasema unataka baba, Unataka kusema baba katika jina la Yesu, mimi namtaja Yesu. Unafunga chapter. Unasema niombeni tu wapendwa. Huombi tena. Sin conscious. Lakini wakati ule hati hajakosea alikuwa na vibe. Hatuombi wiki, hatuombi wiki. Yani yeye yuko rakataba ya kaba, ekebeke. Akianza tu, akizingua tu mara moja, unasikia sasa tuende kwenye maombi. Ana doji. Unajua maana yake nini? Hiyo ni njia ya kwenda kumpoteza zaidi. Na wachungaji huwa wanakosea. Baada ya mtu kukosea, akisikia amekosea, anaambia acha kuimba kwa, acha kuimba kwa, acha kuimba kwa, anaondolewa. Anafanya pure kazi ya ibilisi, anamuondoa kwaya. Alafu anamwambia acha barabara. Unanena kwa lugha wewe? Unanena kwa lugha? Kwa roho yupi? Kwa roho yupi? Wakati Biblia inasema anenaye kwa lugha anajijenga nafsi yake. Unajua lile kosa alilofanya limembomoa. Badala ya kumencourage anene kwa lugha zaidi, anaanza kumuona kashetani kadogo. Don't speak in tongue. No, take advantage of that. Ndio inayo deal na hiyo sin conscious, ndio inayo deal na hiyo ku draw back, ndio inayo deal na hiyo kuto kuendelea mbele. Kwa sababu mtu anaweza akakosea leo, lakini kesho akaimarika akawa a great minister, akawa a great Christian. Umeona sasa anachofanya adui? Kwa he draw back with sin conscious. Kwa Mkristo akianza kushinda sin consciousness, anaanza kumachua. Ina maana kosa alilofanya halimzuii kuendelea kumtumikia Mungu, halimzuii kuendelea kuimarika, kwa sababu basically kwenye Christian practice mtu ambaye amekosea akaendelea kumtumikia Mungu anaimarika zaidi kuliko aliyekosea akarudi nyuma.
Yes.
Ndio maana I tell you, I'm a pastor and I'm honest to tell you, kuna watu ambao waliwahi kukosea, kama nisingewashika mkono wangepotea kabisa. Lakini wengine unawashukuru Mungu kwamba leo anaendelea na huduma. Yaani mtu nimeambiwa kimeo alichokifanya. This is practical. Kazingua, unajua kuzingua eh? Kuna mizinguzi na mizinguzi. Do you know nilichofanya siku hiyo? Nilimtafuta nikaenda naye injilisti. Na wonderful enough, Mungu alikuwa anamtumia kuponya wagonjwa. Do you know what?
Lile tukio lilimsaidia yule mtu mpaka kesho. Lakini kwa akili yake alijua hii ngoma imefanya nini? Imekata. Imekata kabisa. Na anajua stories zimefika kwangu. Lakini ilimsaidia sana. Unajua cha kufanya? Mchungaji mwenye akili, huyo ndo mtu wa kuingia naye maombi muda mrefu. Unaomba naye, unamsaidia anaimarika. That's how God works. Hebu fikiria Yesu alikaa na watu walikuwa na vimeo vyao. Yuda Iskariote. Haikufundishi namna ya kuwa mchungaji kama mchungaji mkuu Yesu Kristo. Yuda, unakaa na Yuda Iskariote na unajua anaiba. Kwa sababu God is very positive. He still expect somebody can change. Unakaa na mtu kama Petro. Alafu anafuka anasema Petro yuko wapi? Mchungaji mwingine anasema umenikana mara tatu. Ah, sahau mimi kwenye hili kanisa sikupi nafasi tena. But that's how God's work. Kwa nini? Sin conscious is devil at work, not God at work. Kwa kwenye ukuaji wa kiroho ni nini? Ukuaji wa kiroho na kuimarisha. Unaanza. Ndio maana anasema kwa sababu mna nguvu na mmemshinda yule mwovu. Huyu ni mtu ambaye ameshinda sin conscious na yuko, wajua, hata kwenye kuombea wagonjwa. Unajua kinachofanya watu wengine waamini kwamba hawezi kuponyesha? Anasema akiona mtu ana pepo nyumbani anasema mpigie mchungaji. Unajua kwa nini? Anajua mchungaji hanaga vimeo. Habari za saizi. Kwa hiyo anajua mchungaji kwa sababu hakosei. Angalia mentality ya Kristo. Mchungaji kwa sababu hakosei ndo maana akisema pepo toka, anatoka. Kwa hiyo yeye ni Mkristo ana miaka 20, pepo likivumbuka nyumbani mwake, piga simu kwa mchungaji. Mchungaji, tumeweka loudspeaker. Ametoka kumwambia mke wake, wewe mnasema nini hapa? Lakini mmempigia asema, "Sulia tulia kwanza niongee na kanisa." Anasema, nini shida? Kuna mtoto hapa ameanguka pepo. Ametoka kumwambia mke wake, ukiniongelesha tena nakuzabua. Sio tabia nzuri hiyo, eh? Sio akasema na endorse. No. It's not good. Alafu anasema, ni shida nini? Yaani kuna mtoto hapa ameanguka pepo, weka loudspeaker. Pepo mtoke mara moja. Sema baba yetu ana anointing sana. Yaani jamani, hizi dhambi zinatufanya tusiwe na nguvu kabisa. Umeelewa maana yake? Because that's very important. Kwa sin conscious ni kitu cha kwanza cha kupambana nayo kwenye ukuaji wa kiroho. Hakikisho. Ndio maana alitumia siku 30 kufundisha nini? What God cannot change about the believer. So hiyo ndo bedrock of our Christianity. Kile ambacho Mungu amefanya ambacho hakuna kitu kitakachoondoa. Unaanzia pale, including nini? Msamaha wa dhambi zetu. Umeona eh? Akasema nawaandikia mjue kwamba mfanya nini? Umeelewa ndugu zangu eh? Yeah. Oh, yeah. Kwa hiyo baadaye una deal na mwenendo wake sasa. Ukuaji wa kiroho kama ambavyo tunafanya hapa. Ukuaji wa kiroho una lengo lake. Lakini lengo lake sio kuondoa dhambi zako. Lengo lake sio kukuhesabia haki, sio kufanya ukubaliwe mbele za Mungu. No, that's not the essence of spiritual growth. Ni to express Christ kwenye maisha yetu. That's what we do kwenye ukuaji wa kiroho. Tuko sawa mpaka hapo? Tunaweza kumshukuru Mungu sasa? Yeah, tushukuru Mungu kwa ajili ya somo hili. Yeah. Baba, tunakushukuru kwa sababu ya nafasi uliyotupa kujifunza. Tunaomba na kupokea kwamba haya tuliyosikia yanatuimarisha. Tunakuwa Wakristo bora. Tunakuwa Wakristo imara. Tunakuwa ni watu ambao ni perfect representative wa kwenye ulimwengu huu. Tunaimarika kila siku kwenye kuwaza kwetu na kutenda kwetu, kana kwamba ni Kristo anaishi na kutembea katika ulimwengu huu. Katika jina la Yesu, tunapoendelea kujifunza haya, macho ya mioyo yetu yanatiwa nuru. Tunaona ubora wa kazi ya Yesu Kristo aliyofanya katika ufufuo ikiwa na nguvu kwenye maisha yetu. Badiliko halisi linalotokana na ujuzi kamili wa kazi ya Baba unadhihirika ndani ya kila mmoja wetu anayesikiliza na kutazama haya. Katika jina la Yesu. Amen.
Hakika Mungu amekuwa mwema sana. Toka part 1, part 2, part 3, sasa tumehitimisha part 4. Naamini Mungu amezungumza na wewe kwa namna ya tofauti kabisa ambayo utasimulia na utawaambia pia watu wengine waendelee kubarikiwa. Mwisho wa part hii ni mwanzo wa episode nyingine. Karibu uendelee kutufuatilia. Umebarikiwa sana na Mungu anakupenda. Next Level Mentality, huwa tunasema excellence is our portion. Mafanikio ama ufanisi ni sehemu ya maisha yetu. God bless you so much. Amen.